Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nataka nitoe faida kwa wewe ndugu yangu unayeteseka na kunyanyasika. Watu wanakufanyia fitna kama ni kazini kwako, wanakufanyia hasadi za aina mbalimbali, wanakufanyia mabaya mengi tu, lakini inafika mahala mpaka uchawi ndani yake wanakutendea. Inafika mahala wengine wanakufanyia visa ambavyo hawajifichi, wanakufanyia hadharani na wewe mwenyewe waviona. Usihuzunike ndugu yangu, nataka nikupe njia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakusaidia. Qur'ani ni shufaa, ni ponyo. Qur'ani inatatua kila lililokuwa zito ambalo linakutatiza. Ukirejea ndani ya Qur'ani utapata ufumbuzi wake. Sasa mtu yeyote ambaye anafanyiwa hasadi, fitna, mabaya mengi tu, uchawi wanakufanyia. Sasa yoyote, mtu yoyote, leo ndio nataka nikupe dua ya mtu mwenye kufanyiwa ubaya. Dua ya mtu mwenye kufanyiwa ubaya, ubaya wowote ule kama niliyozungumza hapa, basi usihuzunike ndugu yangu, sikiza vizuri, fanya hili ambalo nakuelekeza. Yoyote yule atasoma surati Lahabi, surati Lahabi, tabbat yada abi lahabi. Utasoma hiyo tabbat yada abi lahabihu wa tabba, huyo mtu. Lakini kabla ya kusoma usiku, ndio ili zoezi unalifanya baada ya swalati ya Isha, umekula umeshiba tayari, unashika tena udhu wako, unatandika mswala wako, unakaa sasa, unasali rakaa mbili kwanza, unasali rakaa mbili. Ukishamaliza kusali rakaa mbili tayari, kisha baada ya hapo sasa ndiyo utasoma surati Lahabi, utasoma tabbat yada, utaisoma yote kama ilivyo mara 100. Ukikamilisha mara 100, kisha mtakie rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallam. Utafanya hivyo mara 100. Ukishafanya mara 100 tayari, kisha baada ya hapo ukitekeleza hilo, akiwa mtu huyo mbaya kweli anakufanyia uchawi au anakufanyia ushirikina wowote, basi Mwenyezi Mungu atamdhalilisha. Na kama anakutengenezea fitna za aina mbalimbali, hasadi za aina mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu atamdhalilisha mtu huyo na hataacha kukufanyia tena ubaya kwa idhini ya la ilaha illallah. Utafanya hili zoezi kwa muda wa siku 3, kila siku usiku kwa muda wa siku 3. Wallahi, kabla hujamaliza zile siku 3, tayari Mwenyezi Mungu atakuwa amemdhalilisha adui huyu, atamuweka bayana mbele za watu wakamtambua. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.